Allahumma anfa'na bil Qur'an wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman warzuqna fahma ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi turegeshe shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo ameweza kutujalia tukaweza kukusanyika fi baiti min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na madhumuni ya kukusanyika ni nini? Ni kuweza kutekeleza ibada ya salatul maghribi fil jamaa, ni kuweza kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuregesha shukrani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia neema ya afya. Neema ya afya ni neema kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragha. Neema mbili wamepunjwa wengi katika watu, wamenyima wengi katika viumbe. Neema ipi na ipi? Neema ya asiha, neema ya afya, neema ya uzima. Na ukitaka kutambua kuwa neema ya uzima ni neema kubwa, basi tembelea hospitalini, utaweza kuona utendaji kazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutambua ukubwa wa neema ya afya. Sehemu ya pili ambapo kwamba unaweza ukatembea, unaweza kutembea sehemu ambayo kwamba ya makaburini. Ukienda makaburini utaweza kuangalia utendaji kazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliolala eneo kama lile, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo aliochukua tu afya, siha. Alipochukua moja kwa moja ukawa ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa kukosekana nini? Asiha, neema ya siha, neema ya afya. Lau angelikuwa na neema ya siha na afya na uzima, wallahi tungekuwa nao hapa hivi hivi ndani ya msikiti. Neema ya pili ni faragha, ni mtu kuwa faragha. Hiyo neema vile vile kubwa ni neema ambayo kwamba iliyoko kubwa. Wapenzi mnaonisikiliza, wakati kama huu wa magharibi tuko Katika miezi mitukufu, miezi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliipandisha daraja kuliko miezi mingineyo. Tukiwa tunakamilisha mwezi wa Dhulqaada, ambao kwamba mwezi kama huu bila shaka imebakia siku moja ama siku mbili, mwezi wa Dhulqaada uwe ni wenye kumalizika. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne. Hiyo miezi ni mitukufu.